Unaambiwa kwamba kikosi cha Simba Sport Club kinaendelea na mazoezi kujiandaa na mchezo wao dhidi ya Polisi Tanzania ukiwa ni mchezo wa Ligi Kuu, huku nyuma nahodha wa timu hiyo Papa John Raphael Bocco Adebayor amedaiwa kutia mkono kwenye usajili wa klabu hiyo ili kutengeneza timu imara. Nahodha huyo aliyeifungia timu hiyo mabao 13 hadi sasa Ligi Kuu, inadaiwa ameushawishi uongozi kumbakisha beki wa kushoto Gadiel Michael, mmoja wa wachezaji wanaomaliza mikataba yao Simba na walikuwa kwenye hatihati ya kuendelea kubaki Msimbazi. Bocco aliyecheza na Gadiel alipokuwa Azam FC inadaiwa alipendekeza mabosi wa Msimbazi wambakishe beki huyo asiye na namba kikosi cha kwanza. Mabosi hao fasta waliamua kuanzisha mazungumzo na Gadiel pamoja na wakala wake ili asaini dili jipya kama wenzake walivyomaliza mikataba yao. Bocco ndiye aliyekuwa akipushi ili Gadiel asilie ama asalie Simba kutokana na anavyojituma mazoezini licha ya kukosa nafasi ya kucheza. Viongozi wamezingatia hilo na kwa sasa bado yeye tu kwenda kusaini, kilisema chanzo hicho cha habari. Kocha wetu awali alituambia anatamani kuona wachezaji wake wote wazawa wanabaki, labda itokee kuna mmoja ametaka kuondoka mwenyewe, alisema mtoa taarifa huyo aliyeomba hifadhi ya jina lake. Kimsingi, baada ya mambo yote, mazungumzo yameshafungwa na pande zote zimekubaliana, ila kinachosubiriwa hapa Gadiel kupewa taarifa ya kwenda kusaini mkataba na jukumu litabaki kwake kama ataongeza au atakuwa na jambo lingine. Hata hivyo, taarifa nyingine za watu wa karibu wa mchezaji huyo zinasema kwamba Gadiel pamoja na kukubaliana na mabosi hao kwenye mazungumzo, lakini akili yake bado inafikiria kuondoka kwa sababu ya kukosa nafasi ya kucheza tangu aliposajiliwa akitokea Yanga misimu miwili iliyopita. Kama Gadiel ataamua kusaini Simba, itamfanya awe mchezaji wa saba wa kizawa walioongezewa mkataba baada ya Kennedy Jumaa, Mohamed Hussein, John Raphael Bocco, Shomari Kapombe, Beno Kakolanya pamoja na Erasto Nyoni. Wakati kwa upande wa wageni ni Meddie Kagere na Pascal Wawa, huku Joash Onyango naye mambo yakielezwa yapo freshi. Simba pia inaelezwa wapo kwenye mawindo ya kuwanasa kiungo mmoja kutoka Mali na striker mmoja kati ya Justin Shonga na Moses Phiri anayekipiga Afrika Kusini na Zambia katika njia ya kuimarisha kikosi chao kilichofika robo finali ya Ligi ya Mabingwa Afrika msimu huu. Shiva na Ajibu. Wakati dili la Gadiel likiwa hivyo, wachezaji wengine watatu wazawa ambao mikataba yao nayo ipo kingoni wapo kazini. Wachezaji hao ni Miraji Athumani Sheva, Ibrahim Ajibu na kipa Ali Salim. Mambo yao ingawa inaelezwa hata wao wanaweza kubakishwa kutegemea na maamuzi ya mabosi wa juu kulingana na mahitaji ya kocha wao. Alirejea juzi usiku tayari kuwapa nyota yake mbinu mpya kumaliza msimu. Gomez alikuwa mapumzikoni Ufaransa baada ya kumalizika kwa mchezo wao wa kiporo wa Ligi Kuu Bara dhidi ya Ruvu Shooting na siku ya jana basi alitarajiwa kwanza kuwapigisha tizi wachezaji wake ambao kwa wiki nzima walikuwa chini ya Aden Zrane na Meltoni Nivon, ambaye Aden yeye ni kocha wa viungo huku Meltoni akiwa ni kocha wa makipa. Na makipa waliokuwa wamesalia ndani ya kikosi basi alikuwa amesalia Beno Kakolanya pamoja na Ali Salim, huku Aishi Salum Manula akiwa katika kuitumikia timu yake taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambayo iliibuka na ushindi wa mabao 2-0 mbele ya Malawi, huku basi mchezaji kutoka katika klabu hiyo ya Simba akihusika katika goli la kwanza, namzungumzia Papa John Raphael Bocco. Hivyo ndivyo ilivyo kwa wachezaji hao kina Gadiel Michael, Ibrahim Ajibu, Ali Salim, Beno Kakolanya kwa ajili ya kuweza kusalia, lakini John Raphael Bocco akionekana kumkingia kifua Gadiel Michael aweze kusalia japo ya kukosa namba katika kikosi hicho na akishindwa kabisa kumweka benchi Mohamed Hussein ambaye ni mchezaji ambaye ndiye nadhani atakuwa amecheza dakika nyingi zaidi katika timu yake ya Simba, lakini pia timu yake ya taifa ya Tanzania. Endelea kuifuatilia Dream Online TV kwa update zote za kimichezo. Usisahau kusubscribe pamoja na kuacha maoni. Naitwa Sports Lady Rehema Hamis.